Episode ya 3 na maandishi hapo mtu wangu, tukati picha. Tunapiga kitu kizima kizima, au sio? Lakini zile picha zina heshima zake, basi itabidi tuzikati. Jamaa leo hii akiwa ametoka bafuni anajipaka paka mafuta nini huko anakausha nywele, mkalo unaweza kumuita bwana Gucci Mpio. Lakini pia katika upande wa pili bibi Ling Ling naye mwenyewe alikuwa akijiandaa, anataka ku keep promise, anataka kutimiza ahadi yake kwa mwamba. Binti anamuuliza vipi, kwa nini unaonekanaje, nimependeza eh? Yeah. Pendeza mama, sio mchezo. Binti mmoja bomba kinyama. Achana huku kwetu cheli yangu. Sasa mimi naamini wa kwangu ni wa tofauti, au sio?
수트?
Asema sasa kwa nini kwa ghafla tu mtu anahitaji suti na hataki hata kuisikia?
그렇지.
Kwa ile binti akaleta suti, lakini basi pale juu ya meza kuna simu inaita. Binti anaipiga, anaitwa Ling Ling.
오빠!
Akaanza kuita kaka. Mambo hayo. Binti Kirere ni mbaya, akapokea simu. Acha kutana na mwanamke mwenzake.
Hello.
Hello. Binti aliona aibu.
이.
Hey.
냐오.
Miao.
那个
Binti alikosa confidence ya kuweza kuongea na mwenzake. Mwenzake mwenyewe sijui ni chaliwa ara ni Chadema tu anaikunja hiyo.
아니
Asema koni anamuuliza mdoli wake huyu atakuwa ni girlfriend wake. Binti akakosa raha kabisa, mtoto wa kike unaweza kumuita Ling Ling. Lakini basi wakati huo jamaa amekwisha kujiandaa vyema kabisa. Naye anaenda ili kuweza kupiga hiyo simu ya binti unaweza kumuita Ling Ling. Basi wanalipiga pasi na kujua basi kuwa simu ilikwisha kupigwa. Naye anapiga. Uweze amini simu inaita linakata, anajiuliza sasa kwa nini mwanamke apokee simu? Yeah. Kwa nini mwanamke apokee simu? Mambo hayo. Hii inakuwa ni cheche mzee. Huwezi kuamini mambo hayo. Jamaa akatuma why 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 why? What the meaning of this all? Yeah. Emoji kama zote baba yangu. Kati basi unajua mama akiona kinanda ni kama vile anaumwa. Bwana mwite bwana Lee Min-ho. Mkali bwana Guju Mpio. Tulikuwa katika picha nyingi sana, Faith, Boys Over Flower, City Hunter na nyinginezo nyingi, lakini basi hiyo inaitwa Love at the First Line. Yani penzi ya upendo katika mstari wa kwanza kabisa. Basi bwana mida fulani akiwa amekaa yuko na mbwa wake unaweza kumuita Brownie. Jamaa akaingia hata line kwenda kumwangalia bibi wapi.
안녕?
Za kwako unaendeleaje? Uko busy?
콜 니마.
Call me. Pigie mimi tafadhali. Mbwa koni. Mbwa kumuita Brown anasema jamaa anamwambia sasa siko kwenye mood niache bwana. Jamaa leo yuko kwenye mood kabisa, hataki hata mazoea na Brownie. Au sio bwana? Mambo penzi limekuwaje ba mdogo? Jamaa anajiuliza tu Ling Ling ni kipi hasa ambacho kinaweza kuendelea. Jamaa mwenyewe haelewi mambo hayo. So mchezo. Utajiuliza mambo mengi sana hata aliporudi nyumbani. Mwanaume alikuwa akizidi kufikiri, je, kwa nini mwanamke huyu apokee simu? Ni kipi hasa ambacho kimeweza kutokea? Hakuna yote anaweza kutambua, lakini tunajua kilichoweza kuendelea. Mambo hayo. Twende sawa. Picha unaita Love at the First Line 0697897423 kama kawaida. Basi bwana, kwa watu wetu hawa anasema mwanamke Ling Ling sijui Lang Lang, kwa nini basi ameweza kuungana na braza
링링인지 랑랑 몇 다? 어떡하냐?
hao? Basi mimi alikuwa anampenda kwa siku nyingi. Binti anaanza kulia, oya, shida nini wewe?
왜 그래?
내 잘못이.
Binti anasema yote ni makosa yangu.
해봐. 뭐
Haraka acha kulia na unieleze ni kipi ambacho kimeweza kutokea.
링링
Anasema kikweli kabisa Ling Ling alipiga simu Alafu anasema lakini mimi sijasema chochote kweli.
별말 안 했어.
사실대로 말 안 해?
아, 그냥
Anasema wakati huo Minho pale alikuwa akioga pindi huyo binti alivyokuwa amepiga simu.
샤워 중이라 전화 못 받는다.
또
Ndio hayo tu.
아,
Anasema aliuliza kama ni girlfriend wake na mimi nikamwambia ndio.
Girlfriend.
Mimi ni girlfriend wake. Hivi mpumbavu nini wewe?
네가 사고 쳤구만.
Eh?
네가 해결.
Hivi uko hata na huruma wewe?
응?
Wakati huo kwa binti unaweza kumuita Linglingi. Mtoto wa kike yuko kitandani tu amekaa.
민, 출발.
Lingling, chakula tayari.
我不饿。
Anasema sina njaa.
买东西吧。
Lingling, twende shopping pamoja.
别烦我。
Anasema usinisumbue bwana, nahitaji kuwa peke yangu. Mambo hayo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo huwa katika wakati wa kwanza kabisa wawili wapenda nao. Mtoto wa kike hataki chochote, yeye ni kulala tu. Lakini wakati huo basi huyu binti alikuwa akizidi kusuluhisha haya yote. Yeye piga jamaa picha kabisa, tena akidai kabisa basi huyu ndo boyfriend wangu mimi.
Sorry, sorry, sorry.
Wakati wote basi jamaa yuko zake studio. Hey, sikiliza sikiliza, anasema kama jinsi ulivyoweza kusema kuwa mimi ni boyfriend wako.
이런 않았냐?
Anasema acha bwana, huu ni ujinga, tuachane na hayo.
다며.
민호 오빤 솔로인데.
Anasema lakini mimi hapa atakuwa peke yake bwana.
왜?
그럼
Anasema kuanzia sasa basi na kuendelea, acha tu wapenzi. Binti alikubali. Okay. Mambo hayo sio mchezo. Sasa jamaa kahisi yale mboso wa kawaida. Kageuka akakuta watu wanatabasimiana.
거기
Wenyewe wawili kuna nini hapo? Mambo hayo. Wamefumwa jamaa lotodi katika upande wa pili.
하면 되잖아.
야,
Anasema ndio mimi nitafanya hivyo kutosha bwana kaka. Vipi, ina maana kwamba unaona unataka kufanya hivyo?
한다 해.
Eh?
그래야 네가 그걸
Anasema ndio nitafanya hivyo baada ya wewe kuweza kumaliza nyimbo yako.
못하겠냐?
Si unajua bana mimi ni kama meneja wako eh. Jamaa akacheka. Ona vipi huyu?
뛰는 걸 느낄 수
Lakini basi kwa upande wa pili kwa binti unaweza kumuita Lingling.
숨이 멎는 걸
Leo hii kuna vitu viwili viliweza kuletwa.
너를 향한 내 맘을 모르는 척하지 마.
Lakini pia basi mbali na yote basi kuna air ticket. Yes. Ticket ya ndege. Mtoto wa kike moja kwa moja tena hadi ndani ya Korea. Binti anamuita Lingling anakuta kabisa na bango liko pale karibu sana Lingling. Binti kwa mara nyingine za kwako. Nyao. Asemi na huyu ni boyfriend wangu bwana. Vipi jamani, picha picha. Basi bwana kampokea binti unaweza kumuita Lingling, mtoto mmoja bomba kinyama. Muona mtoto wewe? Ila mimi na hakika amkuti mtu fulani au sio? Pisha njia wewe. Binti akaingia hadi hapa, afu kuna piano moja kubwa hapo mbele na maua mengi sana yametandazwa. Alafu kwa mbali kabisa basi anatokea mnyama. Huyu ndo mnyama mwenyewe uchali. Ni shida. Ukianza kusemea watu wanaweza kuongoza katika soko la movie ndani ya Korea ni Uchali. Amekamilisha umri wa miaka 31 mwaka 2018. Au sio? Wanamuita mkali bwana Gu Junpyo. So mchezo miaka 31. Nafikiri 2019 basi inakuwa ni mwaka wa 32 kwake. Au sio bwana? Ni noma. Akachukua simu akamtumia bibi message, hii ni kwa ajili yako. Au sio bwana? Watu wakapiga makofi. Cheki mambo jinsi yanavyozidi kusonga mbele mzee mzima. Twende sawa. Jomba anapiga nyimbo hiyo mzee mzima. Ni kama kitu kama surprise fulani kwa bibie. Anakumbuka siku ambayo bibie Alimwambia nyimbo nimeipenda sana, vipi unaweza kunitumia? Wewe unamtaka mkali bwana Guju Mpioso mchezo. Binti basi leo ni kitu kama surprise kwake. Kwa maana nyimbo hiyo anaisikia live. Jamani gusa namna hiyo. Watu wametulia. Hii sio singeli hapana. This is slow songs. Au sio? Nyimbo ambazo pigwa katika hisia nzito sana. Kila mtu alikuwa akimtazama jamaa. Jamaa ni fundi hasa, sio mchezo. Nikwambie basi picha kama hizi uweze ukazipata popote pale zaidi ya AJ Studio Kimandolu Tindigani, Born to Shine Studio Kijenge Juu, Ino Studio Kimandolu geti la upande wa juu wa kanisa pale. Pia unaweza kupata movie. Lakini pia kule Swahilini tuko na mzee mzima unaweza kumuita Bwana Mpinga Boy. Bila kumsahau mzee mzima unaweza kumuita Bwana Joshua Studio kutoka ndani ya Kijenge chini. Wakati jamaa anapiga nyimbo hii basi nakumbuka yale yote yaliweza kutokea katika wakati wote aliokuwa na binti. Lakini pia binti naye mwenyewe alikuwa akikumbuka mbali sana. Binti mrembo unaweza kumuita Lingling. Binti alisikia raha kinyama. Hamna kitu kizuri kama kumfanya mtu mpendaye akacheka japo kwa dakika moja tu kwa ajili yako. Ni kitu kizuri sana. Binti alifurahi kiukweli pindi anapomtazama jamaa akipiga nyimbo hiyo. If you hear this song, you feel someone is going deep. Yaani unahisi kabisa amezama kabisa huko chini, sijui kama atatoka. Jamaa kamaliza. Mkali unaweza kumuita Bwana Lee Min-ho, Bwana Gu Jun-pyo. Au si bwana? Yey, cheki mambo. Gift for you. Waliondoka watu wote, yani nilibaki mimi tu pamoja na wewe. Lakini watu wote walikuwa wamekwisha kusepa. Yaani tumebaki kama watu wanne hivi. Mimi, wewe na wao. Wao ni noma.
言不通，无法相见。
우리의 러브 라인은 해피엔딩이다.
Anasema basi penzi yetu basi ndio imekuja kuwa katika mstari kama huu. Hey! Hiyo ndio picha ilikuwa inaitwa Love at the First Line. Tena ni Alex DJs. Usikose next target mzee mzima. Kama kawaida tunazidi kuunganisha ni hapa ndani Kimandolu Tindigani. Sambamba zaidi na wakali wengine wengi sana. Niko sambamba zaidi na mkali wangu unaweza kumuita Hids. Bila kumsahau mzee mzima. Mastermind K Easy DJ Easy Go Kibubaka Samse. Young DJs the Industry Movies Quality. Sambamba zaidi na mzee mzima unaweza kumuita Bwana Bon Tusheni Studio kutoka ndani ya Kijenge. Mimi nikwambia bye bye, sina la ziada.
Always here for you.